Naam, uhali gani na hujambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii inakusogezea habari inasema ni kama mparurano au mcharurano unaoendelea baina ya upinzani na chama tawala. Na leo hii waziri wa fedha akiwa anawasilisha bajeti yake bungeni, Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba amedai kwamba upinzani hawafai kabisa, watauvunja muungano. Na hii inakuja kutokana na kauli mbalimbali ambazo zimekuwa zikisikika kutoka kwa viongozi mbalimbali wa upinzani, akiwemo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambako yeye amekuwa akitoa kauli tofauti tofauti ambazo zinaonekana kuwa ni kauli za kibaguzi, kwamba anadai kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pengine hafai kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu tu anatokea Zanzibar, na anadai kwamba hiyo fursa ambayo yeye ameipata Watanganyika hawaipati kule Zanzibar. Lakini sasa nikimnukuu Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba kwa ambacho amekisema hii leo, anasema hivi: upinzani hawafai kabisa, watauvunja muungano. Na hapa anasema hivi, inawezekana wenzetu hawa kwa tamaa za madaraka hawajatilia maanani suala hili la muungano. Viongozi hao wanafikiri kuwa lugha hizo za kuhatarisha muungano zina mashiko kwa wapiga kura wao, na kana kwamba hawajawahi kunufaika na uwepo wa muungano. Kuligawa taifa kwa ajili ya kufanikisha ajenda ya kisiasa ni jambo hatari sana. Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba anaendelea kwa kusema, ndugu wa Tanzania, viongozi wa vyama vya siasa vya upinzani wanaotaka kuligawa taifa letu kwa maslahi mepesi hawastahili kuaminiwa na kupewa uongozi wa nchi. Hawastahili kuaminiwa na kupewa uongozi wa nchi. Ukiwajaribisha hawa watauvunja muungano wetu, wataiua nchi yetu, hawafai kabisa. Haya ni maneno ya Mwigulu Lameck Nchemba akinukuliwa leo bungeni huko Dodoma wakati akiwasilisha bajeti ya mwaka 2024 kwa mwaka 2025 bungeni jijini Dodoma. Sasa Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba aliendelea na kudadavua na kutoa nukuu mbalimbali kwa kusema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa kuvikemea sisi kama Watanzania ni pamoja na hili vuguvugu la kutaka kuvunja muungano. Na hapa akamnukuu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kusema hii dhambi ya ubaguzi ni kwamba haitaliacha hili taifa salama. Itaanza kwa kubaguana Watanganyika na Wazanzibari, na itaenda watabaguana watu kwa dini zao, kwa rangi zao, na hata kwa namna tofauti tofauti ya watu kubaguana. Kwa hiyo Mwigulu Lameck Nchemba akaendelea kwa kusema hiki kitu ambacho upinzani wanakifanya, na akimtaja moja kwa moja Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwamba hii chuki ambayo anaieneza ya ubaguzi wa Utanganyika na Uzanzibari ni kwamba haitaliacha hili taifa salama. Kwa hiyo akawasihi wa Tanzania wasikubali hizi chokochoko ambazo zimekuwa zinaanzishwa na vyama hivi vya upinzani. Sasa Chadema wao wana hoja zao kama chama chenye nguvu kwa upande wa vyama vya upinzani, na wao wamekuwa wakiupinga huu muungano kwa mujibu ambavyo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amekuwa akisikika sehemu tofauti tofauti akisema kwamba huu muungano hauna fursa sawa, na akidai kwamba upande wa pili, wa visiwani wananufaika zaidi na muungano kuliko ambavyo Watanganyika wananufaika na muungano huo. Sasa Mwigulu Lameck Nchemba kutokana na hilo kauli yake sasa inaonyesha wazi kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawafurahishwi na na hichi kinachoendelea na hizi kauli za chuki ambazo zimekuwa zikisambazwa na vyama vya upinzani. Sasa Tundu Antipas Lissu alishawahi kunukuliwa siku moja akisema Mama Abduli anauza vitu vya Tanganyika, yani vya upande wa huku wa muungano, ila hauzi vitu vya upande wa pili wa muungano, yani Zanzibar. Na kiasi kwamba mfano kama akataja bandari na vitu vingine ambavyo vinaonekana kwa kipindi hiki ambacho rais ni Daktari Samia Suluhu Hassan vimebinafsishwa au vipo katika hali fulani, na kusema kwamba hii hali yeye Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu hapendezewi nayo, na ni kwamba ni kama ina muungano hauna tija kwake yeye, na kwa sababu anasema upande wa pili kule wananufaika zaidi na muungano kuliko upande mwingine wa muungano. Sasa nikipita kwenye peji tofauti tofauti za wadau au wanaharakati, ni kama wanakosoa hivi baadhi ya hoja ambazo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ameziwasilisha. Kwa mfano nikipita kwa Martin Maranja Masese anasema Juni 2022 Waziri wa Fedha Mwigulu Lameck Nchemba alieleza serikali kuwa kubana matumizi kwa kuondoa mafungu ya chai, vitafunwa, misafara katika safari za ziara ya mafunzo rais na warsha. Na Juni 2024 Waziri wa Fedha Mwigulu Lameck Nchemba anakwenda bungeni na msafara mrefu. Sasa hapa akaendelea kusema hivi, nimekusanya hapa na kuwaambia msikusanyike. Bwana, ni kwamba anadai kwamba vitu ambavyo Mwigulu Lameck Nchemba anavisema sio anavyoviishi. Sasa na hii pia ni kama ana reflect kile kitu ambacho amekitoa kule kwenye mambo ya kubaguana na nini, na kudai kwamba mambo ya kubaguana yameanzia huko kwenye Chama cha Mapinduzi. Na nikimnukuu siku moja Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akasema mambo ya kubaguana Uzanzibari na Utanganyika haujaanza leo, kwa sababu anasema mara baada ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kunusurika kupinduliwa mara kadha kwenye kipindi cha utawala wake, hii ni kauli ya Tundu Lissu, sio kauli yangu. Anasema waliamua kuunda hili jeshi la wananchi, na ilikuwa kigezo cha mtu kujiunga na jeshi la wananchi ni lazima kwanza uwe na kadi ya TANU. Ukiwa mwanachama wa TANU ndio unajiunga na jeshi la wananchi ili kupata wale watu ambao hawataenda kinyume na Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo anasema huu ubaguzi na watu kubaguana hii hali haikuanza leo, ilianza tangu kipindi hiko kwa lengo la viongozi au wanasiasa kujilinda. Sasa anasema leo hii zinapotoka hizi kauli za watu kudai kwamba huu muungano hauna tija na kauli zingine kama hizo, sio kama ni ubaguzi, bali ni mwendelezo wa vile ambavyo wao walivianzisha tangu kipindi hiko, kwamba mambo ya ubaguzi yalianza kipindi hiko, kwamba hii hoja ya kusema bana huyu mtu asijiunge na jeshi kwa sababu hana kadi ya TANU, pengine huo ulikuwa ni ubaguzi ambao ulianza kipindi hicho. Lakini pia hata sasa anadai ya kwamba kuna vitu huwezi kuvipata kama sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia anadai pia mfano kuna maslahi wa Zanzibari wanayapata ambayo mtu wa Tanganyika hayapati. Yaani ukitoka huku Tanzania bara ukaenda Zanzibar, kuna treatment huzipati kama ambazo zile anazipata Mzanzibari anapokwenda Tanganyika au upande wa Tanzania bara. Lakini pia anasema kama kuna serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, kwa nini kusiwe na serikali ya Tanganyika? Kwa nini tuwe na serikali tu, kwa serikali mbili, kwamba Zanzibar wanakuwa na serikali yao na serikali ya muungano? Kwa nini Watanganyika wanapokuwa haki yao ya kuwa na serikali yao na kufanya maamuzi yao kama ambavyo Zanzibar wanafanya hivyo? Sasa mawazo ni mengi na hoja ni nyingi. Kwa hiyo tusubiri tusikie na Tundu Lissu atakavyojibu hii kauli ya leo ambayo imetolewa na Mwigulu Lameck Nchemba bungeni ya kukemea hasa vile viashiria ambavyo vinadaiwa kuwa ni vya kibaguzi ambavyo vinatolewa na upande wa vyama vya upinzani, hususan Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao ndo wameonekana wanatoa kauli nyingi za kibaguzi Hususan mambo ya muungano na kumsema rais vibaya kwa sababu tu anatokea upande wa pili wa muungano, yani anatokea Zanzibar. Kwa hiyo nikusihi tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usikae mbali na mitandao yetu ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata taarifa nyingine nzuri kama hizi, ili uhabarike kwa wakati stahiki. Karibu sana.